Inakuja miradi ya gesi, ili kuitoa gesi iliyoko huko chini ya bahari kilomita kadhaa huko, miradi ya kawaida tu itakwenda kwenye dola karibu bilioni 20. Sasa hiyo dola bilioni 20 tuna mambo wenzetu mashirika makubwa huko yatapata hiyo hela, lakini maana yake yaje na hela zao, Tanzania isiwekeze chochote, haiwezekani. Lazima kama nchi lazima tuwe na uwezo wa kuwekeza kwenye miradi hii ili na sisi tutakapoanza kuvuna tuvune mapema zaidi. Mheshimiwa Spika, lazima tuwe na utiari wa kuwekeza kwenye barabara ambao tumekuwa tunafanya kwa miaka 10. Nilikuwa nakumbuka tu kwamba miaka 10 iliyopita, Mheshimiwa Spika, nilitoka hapa Dodoma kwenda Singida, nilitumia masaa 7 Singida tu hapa. Leo nikitoka Dodoma hapa ndani ya masaa 7 ninakuwa nimeshavuka Shinyanga. And that is product of this investment ambayo imekuwa inafanywa na serikali hii kwenye masuala ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, la mwisho niliseme kabla sijajibu hoja ni swala la uwekezaji ndani ya sekta ya umeme. Hamwezi, tunasema on and on and on. Mheshimiwa Spika, uwekezaji ndani ya sekta ya umeme una sura mbili, una sura ya umma, una sura ya sekta binafsi. Kwenye miundombinu lazima umma uwepo, kwa sababu miundombinu ni mali ya umma. Mabomba ya gesi, transmission lines, kadhalika, zile ni mali za umma. Lakini nasema kwenye nchi za wenzetu production na distribution, usambazaji, zinakwenda taratibu kwenye sekta binafsi. Hasa tusikae hapa tukalazimisha kwamba uzalishaji na kadhalika. Tayari kwenye maeneo ya uzalishaji, tunachotaka kama serikali ni kwamba uzalishaji kwenye nishati wa umeme na uzalishaji wa bidhaa za gesi uendane sambamba na uwekezaji ambao unafanya bidhaa hiyo iwe affordable, iwe inaweza kuwafikia Watanzania kwa bei ambayo ni himilivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika hayo kuna swala la tozo la mafuta. Katika wachangiaji 30 waliopinga, 20 wametoka huku. Katika wachangiaji 30 waliopinga, 20 wanatoka huku. Lakini hao hao huko upande wenu. Lakini hao hao 20 tena wanakuja huko wanasema bwana, kwenye mradi wangu kwangu usinisahau bwana, mambo yangu yanakwenda namna hii. Haya tufanye mambo namna hii. Haya. Lakini umenielewa? Unapinga.
Jibu hoja, wache hawa wanaosema usiwasikilize, endelea.
Mheshimiwa Spika, nasema hivi, it's pure and simple. Mnapokaa mnasema Malaysia hiki, Korea hiki, walifanya maamuzi kama haya. Na maamuzi haya maana yake ni kwamba katika uwekezaji wa miundombinu ya umeme mtafika sehemu ambayo mtamaliza kwenye miundombinu ya transmission, mtafika sehemu ambayo production itakuwa inakidhi na mtaiacha sekta binafsi iendelee katika masuala ya usambazaji. Ndio wanaofanya wenzetu. Sasa hamtaki tuzalishe, hamtaki tusambaze, lakini mnataka umeme. Ni hesabu ya ajabu. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwaambie tu Watanzania wenzetu kwamba basi ukishaona jambo unaloliona basi ndio unashukuru hivyo hivyo. Wazaramu wanasema we haya we. La kwanza, Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja, hoja imekuja kuhusu ukusanyaji wa mapato ya ndani. Tumekubaliana kwamba wabunge wameleta hoja ya kwamba ziko athari za ukosefu wa maadili zinazochangia pia kupungua kwa ukusanyaji wa mapato. Ni kweli, lakini lazima tukubaliane pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba TRA wenyewe wamejiwekea utaratibu wa Code of Ethics, wana Management Ethics Committee, wana performance contracts ambazo tumeingia sisi na serikali. Na swala hili linahitaji jitihada za pamoja katika kuangalia kwamba tunaingia kwenye makusanyo Makubwa zaidi kwa usimamizi uliokuwa bora zaidi. Kwa upande wa bidhaa hizi zinazotoka nje ambazo nazo tumekuwa na jicho, tunasema hapana, huko kuna tatizo, transit cargo, kuna mfumo mpya huu wa electronic cargo tracking systems na electronic seals na kadhalika, zote pamoja na mfumo huu wa TANCIS tunatarajia kimsingi yote itasaidia katika kufuatilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba, Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba katika hili wabunge wametoa ushauri, tumelipokea na tunaendelea kulifanyia kazi. Sio jambo rahisi, lakini tunaendelea kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie hoja waheshimiwa wabunge wamezungumzia hoja la, kuna mbunge amezungumzia hoja ya makusanyo makubwa zaidi ya kodi Kigoma kuliko maeneo mengine. Naomba niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kodi zote zinatozwa na serikali zipo kwa mujibu wa sheria. Hakuna kodi ambazo ziko maalum kwa Kigoma na kodi ambazo ziko maalum kwa Mtwara. Kwa hiyo hili jambo tumeliangalia, isipokuwa jambo ambalo tumekubaliana ni kwamba kutokana na malalamiko ya jumla kwa wafanyabiashara wa Tanzania, tupunguze kiwango cha chini cha kodi ya mapato kwa wafanyabiashara kutoka 200,000 kwenda 150,000, na hoja hiyo inafikiriwa, inafanyiwa kazi, Mheshimiwa Spika. Ila tukubaliane tu kwamba tunapofika kwenye sehemu ya kuona tunashabikia kuto kulipa kodi, tujue tuna tatizo. Tulikuwa hapa baadhi ya wenzetu tunapambana na watu katika kusema jamani, tuwe na mfumo wa kulipia kupitia EFDs. Baadhi ya wenzetu walikuwa wanatoka kwenda kuonana nao na kuwashabikia, msilipe kodi, msilipe kodi, endeleeni kugoma. Ndiyo hii serikali tunajua. Sasa unakwenda unashabikia jambo kama hili. How? It's inconceivable. Haingii akilini kwamba unakwenda unashabikia watu badala ya kusema bana, kaeni na serikali tutafute mbinu mbadala na kadhalika. Lakini kuna wenzetu ambao pale hata sielewi kwa nini mtu unaona pale kwenye balaa ambalo wanaumia Tanzania, wewe ndio unaenda kupata unafuu. Madereva wamegoma na wewe umo hapo hapo. Tena unashabikia kabisa, endeleeni kugoma. Wafanya biashara wanagoma na endeleeni kugoma. Wanafunzi wanataka kuvunja vitu chuo kikuu, vunjeni.